Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha' inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Ya ayuha an-nasu udhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas samai wal ard. Hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas samai wal ard. La ilaha illa hu fa anna tufakun. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi واكتفى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين ثم أما بعد. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awalan, napenda kuhusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi yako katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin, wema katika Uislamu. Na mada yetu ya leo ni haki za mtoto kwa wazazi. Haki za mtoto kwa wazazi. Kuna aina mbili za haki za mtoto kwa wazazi. Kuna haki za mtoto kabla ya kuzaliwa na haki za mtoto baada ya kuzaliwa. Katika kipindi chetu cha leo basi tutaangalia aina ya kwanza za haki za mtoto kwa wazazi kabla ya kuzaliwa. Aina ya kwanza, haki za mtoto kwa wazazi kabla ya kuzaliwa. Aina ya kwanza, baba anatakiwa amchagulie mtoto mama bora na mama anatakiwa amchagulie mtoto baba bora. Baba bora na mama bora ni yupi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, anafata maamrisho yake na anaacha makatazo yake. Huyo ndiye baba bora na huyo ndiye mama bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siku moja, kuna baba mmoja alimfuata Amiri al-Mu'minin, akawa anamueleza huku akitokwa na machozi, akawa anamwambia Saidina Umar kwamba mtoto wangu mimi haniheshimu, mtoto wangu hanitekelezei haki zangu, hanitendei wema. Basi Saidina Umar akamwambia kamlete huyo mtoto. Mtoto akaletwa kwa Saidina Umar. Saidina Umar akamuuliza yule mtoto, kwa nini huwatendei wema wazazi wako? Kwa nini huwaheshimu wazazi wako? Yule mtoto akamuuliza Saidina Umar, hivi mimi sina haki kwa wazazi wangu? Wazazi wangu hawana haki za kunitekelezea mimi? Saidina Umar akamjibu yule mtoto kwamba una haki zako kwa wazazi kabla ya kuzaliwa na baada ya kuzaliwa. Na tukiangalia katika jamii yetu, majority of people 99.9% tunajua kwamba mtoto akishazaliwa ndiyo anatakiwa atekelezewe haki zake, kupelekwa shule, kusomeshwa na haki zingine. Lakini kumbe tunafundishwa kuna haki za mtoto kabla ya kuzaliwa. Ni hiyo baba kumtafutia mtoto mama bora na mama kumtafutia mtoto baba bora. Basi Saidina Umar alivyomwambia yule mtoto kuwa una haki zako kabla ya kuzaliwa na baada ya kuzaliwa. Basi yule mtoto akamwambia Saidina Umar kwamba baba Hakunitekelezea haki hata moja kabla ya kuzaliwa na baada ya kuzaliwa. Mama yangu haijui dini yake, mama yangu ni mlevi, mama yangu msengenyaji, mama yangu kadha wa kadha. Basi Saidna Umar akamgeukia yule baba na kumwambia aondoke, asimuone machoni mwake. Anakuja anamlilia kwamba hatekelezewi haki zake, kumbe yeye hakumtekelezea mtoto wake haki zake kabla ya kuzaliwa na baada ya kuzaliwa. Haki ya kwanza mtoto, haki ya kwanza baba kumchagulia mtoto mama bora, na mama kumchagulia mtoto baba bora, ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafata maamrisho ya Allah na wanaacha makatazo yake. Haki ya pili ya mtoto kwa wazazi, wazazi wanatakiwa wamwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape mtoto mwema. Wazazi wana haki ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape mtoto mwema, kama Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tunajua kwamba alikaa miaka mingi hakupata mtoto, basi akaja kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto, tena si mtoto tu, bali mtoto awe mwema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akambashiria mtoto mwema. Kwa hiyo haki ya pili ya mtoto kwa wazazi, wazazi wanapaswa, wazazi wana haki, wanatakiwa wamwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape mtoto mwema. Haki ya tatu ya mtoto kwa wazazi, wazazi kabla ya kufanya tendo la ndoa, basi kuna dua wanatakiwa waisome ili wajikinge na shaitani. Ni dua gani hiyo? Basi tukutane kipindi kijacho, mada yetu hii hii, haki za mtoto kwa wazazi. Wa ila huna aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.